Stori zake.
Ah, mzee si eh? Sorry?
Huyu nilimwachia dunia, hata usiwahi nipigia bwana, usiwahi nipigia huyu jamaa, nimemwachia dunia, wacha dunia imwonyeshe.
Tafadhali si huyu ni kijana yako bana, mnaweza ongea msikizane.
Sitaki maneno yake, sitaki hiyo maneno yake. Wewe hata kata hiyo.
Come on mzee bana, si uongee na kijana yako kidogo tu kama hey, amekata simu. Oh. So yo guys, once again this is a guy ONDIEKI KENYA, mnajua vile tunafanya kazi. So leo niko na kijana mmoja hapa, kijana kuna story fulani hapa, lakini before hata tuendelee, wacha tujue kwanza vile anaitwa. So my G, unaitwaje?
Naitwa Amos.
So Amos, kuna story uliniambia, hiyo story ningependa tena urudie viewers wasikie vile iko, alafu tuone vile tutafanya.
Kuna shida moja babangu, tulikuwa tumeishi na babangu, kaniambia nitoke kwa nyumba yake niende kabisa. Nikatoka kwa hiyo nyumba yake nikaenda nikapata rafiki yangu, nikamwambia babangu amenifukuza, sijui shida ilikuwa gani. Hiyo rafiki yangu akaniambia nilale kwake siku mbili tatu.
Huyo rafiki yako anakaa wapi?
Anakaa hapa South B.
Aha. Sasa na babako ni umbali gani kati ya babako penye mnakaa, penye mlikuwa mnakaa na babako mpaka penye rafiki yako ni umbali gani?
Sio mbali mrefu sana, ni kama utatembea 30 minutes hivi.
Unaweza tembea 30 minutes?
Sasa nikatembea nikaenda kwa rafiki yangu, nikakaa huko nikamwelezea vile ilikuwa. Akaniambia mke wangu alienda safari, tutalala siku mbili tatu, alafu tutafute hiyo mzee tuongee tusikie shida iko wapi.
Oh, hiyo siku akakubali ulale siku mbili.
Akanikubalia nilale siku mbili. Alafu ya tatu akaniambia bibi yake anafaa arudi.
Bibi ya huyo rafiki yako alikuwa arudi. Oh, so mpaka sasa hii siku zimepita mbili ama kuna siku ingine bado?
Kuna siku ingine bado,
Oh, so umelala huko siku moja?
siku mbili, akaniambia siku ya tatu sitalala juu bibi yake anatoka ushago.
Oh, so uko tuseme tu uko na leo peke yake alafu kesho ujipange.
Kesho nisipange. Sasa sijui nitajipanga aje, sina kazi, sina mahali ya kwenda, sina fare ya kwenda ushago. Sasa sijui nitafanya aje.
So ndugu yangu ningeweza kukuuliza, utanisamee kwa kukuuliza hili. Mamako ako wapi?
Mamangu ni kama alienda kwao na hajarudi.
Mamako alienda kwao na hajarudi. So amekuwa na nyinyi hapa Nairobi.
Alikuwa hapa na sisi lakini alitoroka akaenda ushago, alikosana na mzee.
Oh, yani mlikuwa mnaishi nyumba moja na babako na mamako bado?
Nyumba moja kama familia.
Oh, mko wangapi kwenyu?
Tuko wawili.
Kwenyu mko wawili? Wewe mkubwa ama mdogo?
Mimi ndio mdogo.
Oh, wewe ndo mdogo na mkubwa ni msichana mvulana?
Mvulana.
So huyo mvulana sasa yako wapi?
Walienda na mama yake, walikuja na mama yake, sasa tena walienda na mama yake. Juu mimi nilikuwa wa mzee, nikaona sister wafuata, mzee akaniambia nisiwafuate, mimi ni wake.
Ngoja ngoja. Yaani ndugu yako mkubwa alikuja na mamako?
Alikuja na mamangu.
So wakati mamako walikosana babako, huyo kijana wenyu mkubwa akaenda na mamako?
Akaenda na mama yake. Mama yake akasema huyu ni mtoto wangu, naenda na yeye, baki na mtoto wako. Nikabaki na mzee.
Wow. Sasa so far mmeongea na mamako tangu aondoke ama ndugu yako tangu aondoke?
Hatujaongea bado na wao, wako mteja.
Namba zao ni mteja? So hakuna mtu anajua uko kwa hii shida, uko hii ngori.
Hakuna mtu anajua. Ni rafiki yangu anajua.
Rafiki yako tu peke yake ndo anajua. Wa, sasa babako wanafanya kazi?
Anafanya kazi.
Na nilisikia ukisema ya kwamba babako walikosana na mamako.
Walikosana na mamangu.
Kuna uwezo unaweza jua nini ilifanya wakosane sababu ama hukuwa hauna hint?
Sina inti ati vile walikosana, sijui vile walikosana.
Okay, so my G, unajua hata story yako una pale inatatanisha kidogo sababu umesema ya kwamba ndugu yako mkubwa walikuja na mamako. Sasa mzae akakwambia kwamba wewe ni mtoto wangu na kijana wenyu mkubwa ni walikuja na mamako.
Aliniambia huyo kijana walikuja na mama yake, aje waende na mama yake. Wewe ni wangu.
Hiyo kitu ulikuwa unaijua ama hiyo time alikuambia hivyo ndio ulijua kumbe huyu si yako brother yako?
Hiyo time ndio aliniambia, juu nilikuwa mdogo sikujua hiyo kitu. But mzee aliniambia wakati wamekosana na huyo mama.
Aha. Oh, so umejua wakati wamekosana.
Eh.
Na babako anafanya kazi?
Anafanya kazi.
Unaona anaweza patikana lini vizuri, alafu anaweza patikana saa ngapi tuseme vizuri ili tuweze kama tunaweza mpata tuongee na yeye.
Anapatikananga Sunday.
Sunday anapatikana? Oh, leo ni Saturday. So leo Saturday, so Sunday ya itakuwa vizuri sababu huyo rafiki alikwambia amekupea siku moja, so definitely bibi yake anakuja Sunday. Kama leo ni Friday, alikupea siku moja, bibi yake akuje. Umesema bibi yake alikuwa akuje after 3 days. So leo ukilala huko ni siku ya mwisho. Leo ni Saturday, so Sunday, definitely Sunday tunaweza pata huyo babako maybe.
Eh, tutampata.
Uko sure tutampata ama hatapatikana?
Tutampata mtaa.
Okay, so you guys once again umesikia vile story iko, so kijana ako kwa shida pale, najua babake na mamake walikosana, ikaleta shida kidogo. Unaona babake ikafikia akamfukuza kwa nyumba yake, akamwambia wewe umekuwa mtu mkubwa sasa, wewe jipange. Na hapo mwanzo alikuwa amemwambia wewe ni kijana yangu, lakini sasa ikafika tena akamwambia wewe toka ukajipange bana. Unaona kijana alitorokea rafiki yake pale. Rafiki yake sasa, unajua mtu ako na familia pia, familia yake ilikuwa imeenda safari kidogo, sio? So familia yake inarudi, nasikia anasema familia ya huyo rafiki yake inarudi, na hapo ndo malazi amepata, na hakuna penye maybe anaweza pata malazi. So ingekuwa ni vizuri tupate huyo babake, amesema anaweza patikana on Sunday. So wacha tuone, tujaribu sana tupate huyo babake juu si ako huko karibu ama ni mbali sana, si mbali na hapa,
Si mbali na hapa, ni karibu.
ni karibu tu na hapa.
Eh.
Oh, sawa. So yo guys,
Sitaki hiyo maneno yake ya wewe, hata kata hiyo.
come on mzee bana, si uongee na kijana wako kidogo tu kama hey, amekata. Yo guys, once again, it's your guy Ondieki Kenya. Yo, today we are back you guys manze. For the returning subscribers, thank you for coming. For the new subscribers, make sure you hit subscribe button. Thank you for 3K subscribers, road to 4K. Mnisaidie nifike 4K guys. So last time uliona kuna jamaa tulikuwa na yeye, na huyo jamaa ndio yuko hapa. So alisema ya kwamba babake alikuwa amemfukuza. So before hata tuendelee na hiyo story, wacha kwanza tumsalie. Ukoaje ndugu?
Niko poa sana lakini sio poa sana.
Mambo yako haijakuwa vizuri pale.
Haijakuwa vizuri.
Yeah, so last time you know you guys, babake anaitwaje?
James.
Babake ni James. Oh, babake alikuwa kuna vile walikuwa wanasumbuana kidogo, walikuwa wanaishi nyumba moja. Uliniambia mamako alikuwa ameenda ushago.
Eh, alikuwa ameenda ushago.
Ulisema walikuwa wamekosana babako, so mpaka ikafanya mamako akajitoa. Mamako ndo alijitoa akaenda ama alifukuzwa na babako maybe, ama
Babangu ndiye alimfukuza.
alimwambia aende nyumbani?
Eh.
Yeah, so mimi nilionea so babako hiyo story umeniambia ya leo, uliniambia kwamba babako alihama.
Eh, alihama.
So ni vizuri hata tu si uko na namba yake overhead?
Iko.
Sasa unaweza niwekea kwa hii simu yangu tumpigie so that tuone vile mambo iko. Okay, niekee hapo, niekee hapo. So you guys, in the meantime, endelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment as I bring you live drama vile mambo ilikuwa mpaka tunataka kupigia baba huko kijana simu sababu penye alikuwa anaishi huyu jamaa alienda hiyo siku, by the way ilikuwa tumkute on Sunday. So kufika huko tukapata yuko hata amehama nyumba. So niwekee namba yake hapo. Okay, ndio hiyo. Sawa, wacha tumpigie tusikie vile mambo yake iko. Sababu huyu jamaa aliniambia vile ilikuwa mambo yake haikuwa vizuri pale sababu Okay, let me see. Line ya gani iko na credit hapa? Sawa, ndio hiyo. Imeingia. Ulisema naitwa James.
James.
Hello.
Hello mzee, ni aje? Naongea na James?
Eh, ndio.
Kuna kijana hapa anaitwa Amos, sijui kama unamtambua.
Huyu kijana hata stori zake sitaki Huyu jamaa amenisumbua. Huyu jamaa hata huyu nilimwachia mambo yake, niliachia dunia huyu. Sitaki hata stori zake.
Ah, mzee si eh? Sorry?
Huyu nilimwachia dunia, hata usiwahi nipigia bwana. Usiwahi nipigia huyu jamaa, nimemwachia dunia, wacha dunia imwonyeshe.
Tafadhali si si huyu ni kijana yako bana, mnaweza ongea msikizane.
Sitaki maneno yake. Sitaki hiyo maneno yake. Wewe hata kata hiyo.
Come on mzee bana, si uongee na kijana yako kidogo tu kama hey, amekata simu. Oh. Kwani babako bwana, kuna vile ulimjibu mpaka ikakuwa mbaya. Sasa unaona amekata simu, anasema hata amekuachia dunia. Ulijaribu kumtusi?
Hapana, sikumtusi, ni ile aliniambia niende nitoke kwa nyumba yake niende, nikaenda hivyo, sikumwambia kitu yoyote.
Okay. Wacha tujaribu kumpigia tena tuone kama akikubali. Wacha tujaribu kumpigia tena. Namba yake ndio hiyo ilikuwa imeanza na okay. Sawa. Wacha tumpigie tena tuone kama atachukua simu, sababu tunataka kujua amepanga vipi. Eh, huyu mzee atachukua simu kweli? Ai. Kijana, mzee wako amekataa kuchukua simu. Huyu hawezi chukua, amekataa kuchukua. Okay, so guys, unaona tumejaribu kumpigia baba Amos simu, amesikia vile ameongea, amesema ya kwamba huyu kijana mambo yake hataki kusikia. Sasa unajua babako kuna ile story ulituambia, episode wetu ulituambia vile babako ilikuwa mpaka akakufukuza kwa nyumba yake. Sidhani kama hiyo ndo kitu inaweza fanya aseme amekuachia dunia like mpaka ikakuwa hivyo. Okay, na mmejaribu kuongea na mamako?
Mamangu nilimpigia simu juzi, akasika akaniambia ako ushago. Nikamwambia mzee alifika akanifukuza akaniambia nitoke kwa nyumba yake.
So, okay.
Sasa niko kwa rafiki yangu. Sasa hapo ndio ninaishi na sina mahali ya kwenda.
So far umeongea na mamako, mamako anajua hii story vile iko?
Nilimuelezea vile story iko. Akaniambia sasa na yeye alifukuzwa kwenda ushago, sasa nikae kwa rafiki yangu kidogo, aone kama atanitumia fare niende home.
Na huyo ndugu yako mkubwa baba bado wako na mamako ushago ama?
Wako na mama yangu ushago.
Okay, sasa by any chance tunaweza mpigia mamako simu, uko na namba yake tumpigie simu. So that tujue hata uliongea na yeye siku gani?
Niliongea juzi, ilikuwa Monday. Nikaongea na yeye.
Okay, tunaweza mpigia simu tena. Okay, niwekee namba yake hapo. Unaweza niwekea namba yake hapo so that tujue vile so guys, unajua kijana hali yake ni mbaya sana, alifukuzwa kwao. Walikuwa wanaishi hapa Nairobi nyumba moja, lakini babake vile mambo yake haikuwa ina, alikuwa amfukuza mama yao kijana nyumbani. Juu ya hilo babake akaanza kuleta wageni kwa nyumba ambao ni wanadada, aleta hata wengine wanatoshana na huyu kijana, analeta wamama wengine wakubwa kwa nyumba. Hii ikachangia huyu kijana kufukuzwa kwa hiyo nyumba, sababu aliambiwa atafute kazi, hata yeye atafute nyumba yake akae. So ni kama huyu alikuwa anamzuia yeye kupata starehe yake pale. Sasa in the meantime, wacha tujaribu kumpigia, wacha tumpigie mamake simu, wacha tumpigie mamake simu so that tujue vile mambo iko. Ndio imeanza na 01. Sawa. Mamake atachukua namba mgani kweli?
Sijui kama atachukua.
Acha tujaribu tuone.
Utachukua kweli ndugu yangu. Halo, naongea na Helen.
Eh,
Uko aje? Umeshindaje leo?
nimeshinda poa.
Okay, niko na kijana fulani hapa anaitwa Amos, unamjua?
Eh, namjua.
Okay, unajua shida yake yote pale, story yake maybe kama uko na hint.
Eh, Amos ni mtoto wangu last born.
Ongea kwa sauti kidogo tafadhali. Aha. Amos?
Nasema Amos ni last born wangu.
Eh, last born wako eh? Aha.
Eh, ako Nairobi, mimi niko kijijini, ako Nairobi na babake.
Okay.
Eh, kuna venye tulikorofishana na babake.
Eh.
Eh, mi niko na watoto wawili, vijana wawili, first born na yeye ndio last born.
Aha.
Na yeye ndio nilimpata na huyo mzee wangu mwenye nilipata na yeye.
Oh, huyu sasa mzae wako mwenye ni James.
Eh,
Aha.
so babake alikataa niende na yeye ushago.
Aha.
So yeye akaamua kubaki na yeye Nairobi.
Okay. Sasa ulisikia kwamba huyu kijana amefukuzwa kwa nyumba. Sasa hivi tunaongea ni wiki moja analala kwa anakaa kwa rafiki yake saa hii, so unajua ana makao, ni rafiki yake tu anamhold na inafaa atoke huko. Amekwambia hivyo.
Eh, sasa kama amekaa hizo siku zote, si apande gari akuje ushago. Juu mimi sina shida na mtoto wangu.
Sasa mi
Ya akuje tu.
so unamkubalia yeye akuje, na huyo ndugu yake mkubwa bado mko naye hapo nyumbani?
Eh, yeye ako nyumbani anafanya shughuli zake tu.
Okay, so unajua huyu kijana ni kijana hana kazi na babake so far. Okay, mmeongea na babake lini last?
Ah, babake tangu tukosane na yeye anakatalia mtoto wangu.
Eh.
Hatujaongea na yeye.
Okay, na unajua umesema huyu kijana kwamba akuje ushago. Unajua huyu kijana hana fare, ni mtu hana pesa, hana kazi. Sasa unajua anakaa kwa ndugu yake.
Nitafanya tu juu chini kibarua
Oh,
damu yangu.
okay. Utamtumia fare?
Eh, lazima nijikakamue nimtumie juu hawezi teseka na mimi niko.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, ni vizuri. Alafu tulikuwa tunataka kujua kama maybe tumpe siku ngapi ndo apate hiyo fare kuja nyumbani, sababu huyo rafiki yake kuna vile anamwambia kwamba anapanga kuleta watu wake, familia yake ilienda safari kidogo, unajua ikirudi sasa, unajua hii, na hiyo nyumba ni ndogo, hataweza kupata nafasi ya kulala. So utamwambia siku ngapi hivi ndo maybe apate fare ya kukuja ushago?
Nipee kaa siku 2 hivi.
Siku 2.
Eh,
Asanteni sana kwa muda wako eh.
sawa, karibu.
Hayo, barikiwe.
Asante.
Yeah, so mamako amesema ya kwamba siku 2. Yeah, leo ni Tuesday. So by Tuesday, Wednesday, Thursday atakuwa amekutumia fare uende ushago. Sawa?
Haya.
So guys, umeona vile ilianza, unajua ilikuwa tutafute huyu baba ya Amos, huyo mwenye ni James, lakini unajua tulikuja tukasikia kwamba amehama, alikuwa ashatoka mpaka tukafika huko kwa hiyo ploti, tukapata James amehama yuko. So ikafanya nitafute huyu jamaa tupate namba ya mamake, namba ya babake. So umesikia tumepigia babake, umesikia amesema hataki story yake kabisa. Na ulisikia babake mara ya kwanza mamake akienda ushago alimwambia kwamba huyu ni kijana nilitulizana wewe, nataka uende mwenye na huyu ulikuja na yeye, mimi niachie wangu. Akamwachia huyo jamaa, wakiwa wakabaki na yeye, mamake na ndugu yake mkubwa wakaenda ushago. Sasa walibaki na huyu babake. Kuna vile alianza kuleta wageni kwa nyumba, ni wanadada opposite gender, analeta wengine wanatoshana ni age ya huyu jamaa, like mpaka jamaa kuwa comfortable. Sasa ikafanya huyu mzee akamwambia, nenda utafute kazi, utafute nyumba yako ukae, sitaki kuona kwa nyumba yangu. So kijana akatoka, mtu amemshikilia mpaka sasa hivi ni rafiki yake, sio?
Ni rafiki yangu.
Sasa mtu amemshikilia hivyo mpaka sasa ni rafiki yake. So tumejaribu, tumefuatilia sana, tumeongea na mamake. Mamake anasema, amesema ya kwamba umesikia, amesema hana shida na yeye kabisa. So atatafuta fare, atatumia jamaa, huyu jamaa ataenda ushago by Thursday. So by any case, Tunatakia ujamaa mema sana. So ndugu yangu, usikuwa na worry sana. So mamako amekuita, amekukaribisha nyumbani, si unajua huko?
Ninajua huko.
Sawa, asanteni sana. So you guys manze, thank you for coming in. I said for the returning subscribers, thank you for coming. I love you so much. For the new subscribers, make sure you hit subscribe button. Thank you for staying with me. Continue sharing, liking and commenting a lot. Tuambie comment.